Sababu Mpanzu bado ana mkataba na Simba na mkataba na bei yake ya kununua, sio kama hapa Tanzania kwa timu za kununua.
Swali nyingine.
Usajili hapo kwenye dirisha dogo hili kuna majina ya wachezaji wawili wanatajwa, Elie Mpanzu pamoja na Morris. Hili pengine Simba mmelisikia?
Wanatajwa kufanya kitu gani?
Kuondoka ndani ya kikosi cha Simba,
Waende wa?
waende Jangwani.
Ah, astaghfirullah.
Tena sana sana la Elie Mpanzu.
Tena Elie Mpanzu ndo nafasi yake inaonekana kubwa zaidi.
Ah. Kilumanga bana, usichekeshe waliokufa rafiki yangu. Wachezaji hao ni wachezaji ambao wana mikataba na Simba kwa maana ya Elie Mpanzu pamoja na Morris Abraham.
Morris.
Bado wana mikataba ya kuitumikia Simba kwa muda mrefu kama ambavyo mikataba yao inaeleza, na wako tayari kuendelea kubaki Simba Sports Club. Wanachokifanya wanaofanya ni kutengeneza pressure, ni kutaka kuwanyima utulivu mashabiki wetu, na kimsingi hawajaanza leo, ni mbinu zao za kitoto za kizamani ambazo wamekuwa wakifanya hivyo. Walifanya hivyo kwa wachezaji wengi kweli kweli, na mwisho wa siku hakuna ambacho walikiambulia mpaka pale ambapo sisi tuliamua kuachana na mchezaji husika, ndio wao wakabahatika kumchukua. Kwa hiyo kwa hawa wachezaji ambao sisi tunawahitaji wataendelea kubakia klabuni kuitumikia Simba mpaka pale sisi wenyewe tutakaposema huyu mchezaji bye bye, kwa heri, wao ndio watakuwa kwenye nafasi ya kumtoa huyo mchezaji. Lakini kwa sasa, na hii narudia tena kwa kinywa kipana, hakuna mchezaji yeyote ambaye Simba tutamhitaji abaki kwenye klabu yetu alafu ataondoka kwenda kwenye klabu nyingine Tanzania hii. Hilo halitakaa litokee kwenye ardhi hii ya Tanzania. Ukiona mchezaji yoyote anasajiliwa na klabu nyingine ya Tanzania hii, basi fahamu fika ya kwamba mchezaji huyu hakuwa kwenye mipango ya timu yetu, na huo ni utamaduni na utaratibu ambao unaeleweka. Kwa hiyo kwa mchezaji ambaye tunamhitaji atabaki Simba Sports Club kuitumikia Simba Sports. Kwa hiyo hawa wanaomtaja wanaofanya ni katika mwenendo wa kujifurahisha tu, ni katika mwenendo wa kuwafurahisha na kuwadanganya watu wao ya kwamba wana uwezo na wao ya kumiliki ama kumtamani mchezaji mzuri kama ambaye yuko Simba Sports Club.
Elie Mpanzu ana mkataba wa muda gani bado?
Elie Mpanzu ana mkataba mrefu sana Simba Sports Club. Hilo
Mrefu ndo wa muda gani?
wafahamu ni mrefu tu. Hilo wala lisikutie mashaka.
Hata miezi 6 ni mrefu ujue.
Ndo nakwambiaje? Mpanzu bado ana mkataba na Simba Sports Club, na tena mkataba wake kwa muda ambao umebaki, hakuna klabu ambayo inaruhusiwa hata kumsalimia, achilia mbali kuzungumza naye. Kwa hiyo sisi wala hatuna mashaka, tumenyoosha miguu juu, kijana anayetumikia klabu yake.
Au mimi ni Amon Zakaria Hans Poppe, mtoto wa tatu wa marehemu Zakaria Hans Poppe aliyekuwa kiongozi wa Simba, na napenda kusema kwamba ninatamani siku moja niweze nikaendeleza legacy ambayo Zakaria Hans Poppe aliacha Simba, sababu alikuwa shabiki mkubwa na mimi pia nilikuwa shabiki mkubwa na bado shabiki naifuatilia Simba. Anapenda siku moja nije niendeleze alichokiacha Simba, nawe niwe mwanachama na nihusike na timu ya mzee.
Ikitokea hii leo unaambiwa nafasi gani ambayo unaweza kuitekeleza majukumu yake kwa weledi na ubora mkubwa ndani ya klabu ya Simba, ni nafasi ipi haswa?
Siwezi jua ni nafasi ipi, lakini ningependa kufanya kazi nifikie kwenye usajili mkuu wa Simba. Inaweza ikawa sio leo, mwakani au mwakanini, lakini the end point mwishoni nataka nifike, nijihusishe kwenye usajili, nijihusishe kwenye kutoa advice, nihusike kwenye kama mzee alivyokuwa anahusika kwenye timu.
Sijaona changamoto nyingi na siwezi kusema kwamba kuna vitu vibaya vimetokea, lakini kama timu zingine unajua kwamba kunatokea vitu vinayumba vina nini kama sasa hivi, lakini kwenye uongozi sijaona shida yoyote, na najua kama muda sio mrefu tunaweza tukarudi kwenye ubora wetu, na kwamba sio kwamba tumeondoka kwenye ubora wetu, ni bado tupo, lakini ndio hivi miyumbano imetokea. Hata ukiangalia sasa hivi kwenye Premier League unaona Liverpool ametoka kutumia hela nyingi sana, lakini ameyumba naye. Hawezi kusema kuna shida zimetokea, labda ndio hivyo vitu vinatokea kwenye mpira, ubora nini, lakini na uhakika kwamba vitu ni kama vile vya zamani.
Neno moja kwa wana Simba.
Tutashinda, tutarudi kwenye ubora wetu na tutachukua hata mara 5 mfululizo.
Yes bwana, hivyo ndivyo ambavyo imekuwa. Tumemsikia meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba yani Ahmed Ali, lakini pia tumemsikia Crescentius Magoli naye vile ambavyo amezungumza kuhusu Elie Mpanzu Kibisawala, lakini pia tukafika mbali pia kumsikiliza mtoto wa Hans Poppe Zakaria ambaye pia alikuwepo mmoja wa wajumbe katika bodi ya wakurugenzi. Wote wamezungumza kuhusiana kile ambacho kinaendelea, lakini tulikuwa tukipewa nguvu na Bati Quality, mabingwa wa kutengeneza na kuzalisha mabati ya aina yote. Yani kuna mabati ya mgongo mpana, kuna yale ya mgongo mwembamba, kuna yale ya mfano vigae pamoja na yale ya matilio ya chenga chenga. Ukiagiza mabati na Bati Quality, misumari na usafiri kwao ni bure kabisa. Wacheki kwa namba ya simu ambayo unaiona hapo, lakini ukiweka mabati na Bati Quality basi ujue atadumu miaka mingi na mingi, na waranti zaidi ya miaka 10. Bye bye, mimi naitwa Yusuf Katalambula. Itosha kusema kama una biashara yako basi tucheki kwa namba ya simu ya 0711659593. Tucheki alafu tuambie biashara yako ina gani unataka utangaze kwa muda gani.
Nawahakikishieni
Bye bye mpaka wakati mwingine tena.
tunaenda kuwa klabu ya kwanza tena yenye wanachama wengi, sio Tanzania. Mark my words, narudia, tunaenda kuwa klabu ya kwanza yenye wanachama wengi, si Tanzania tu na hata nje ya Tanzania. Wanasimba hawa ninavyowafahamu, wanasimba hawa ambao ni wa kisasa, wanasimba hawa ambao wako tayari kujitolea kwa klabu yao, wanaenda kuonyesha mfano, na huo mfano hautapita miezi 6 mpaka mwaka. Tutakuja kuambieni sasa tumefikia wanachama wangapi, na hao wanachama hatutawaandikisha sokoni, ni wanachama ambao watapitia kwenye matawi, kwa sababu ni wanachama ambao wanakuja kuwa wanahisa. Kwa hiyo ndugu wana Simba, wapenzi wa Simba, sasa tunaenda kufanya mambo makubwa, kwa sababu tutapata wanachama ambao tunastahili. Inatokea sana. Yaani ukichukua katika historia, kufungana Simba na ishatokea. Kuna miaka ishafungwa Yanga miaka 7, wacha mara 6. Kwa sababu sasa hivi kwa mwaka timu zinakutana hata mara ngapi?
4.
Mara 4. Sasa kuna miaka 7 timu inafungwa. Ila nyinyi kwa sababu wadogo hamwezi kujua. Miaka 7, sio mara 6. Miaka 7 timu inafungwa. It happens in football. Lakini sio kama sisi hatupendi. Lakini pia kufungwa huko kama mnavyokuona, pia kulikuwa na utata mwingi. Sio kama limefungwa, kulikuwa na utata mwingi tu baadhi ya mechi nyingi tu. Lakini kwa sababu maamuzi ya mechi yanaendana na waamuzi, basi tunakubali. Kwa hiyo tutazidi kupambana dabi is dabi ili kuwa na ushindani wa kutosha. Lakini hakuna cha ajabu hapa ambacho kimetokea. Ila sasa watu wanapiga kelele, wanapiga kelele, wanapiga kelele kwa sababu hawajui kwamba hii inatokea. Juzi juzi tumetokea tu hapa. Kuna swali lingine nimeliacha?
Tulikuwa kuna
Hiyo mtendaji mkuu. Maana sisi ndio governance hiyo. Uwezo kanisikia kila kitu mimi au kila kitu nani? Mwenyekiti na makamu hapa. Sisi tuna role yetu ya kufanya na mtendaji anafanya nini? Ana kazi yake. Kwa hiyo sisi kama kuna kamati ishafanya kazi ikampata huyo mtu, then CEO ndiye anafanya vitu vyote, negotiations na kila kitu na kumaliza.
Sasa mimi siwezi nikampangia au nikamsemea atamtangaza lini na nini, pengine kuna vitu vya mikataba anafanya na kila kitu. Hiyo ni mimi hata sifahamu. Hiyo ndio maana ya good governance. Sio tu kila kitu ni mimi tu. Ukifa. Kwa hiyo na vitu vyote including institution memory yote imefanya nini? Imekufa.